Mambo vipi mtazamaji wa Tanfootball? Ni moja kwa moja kutoka katika viwanja vya Chamazi jijini Dar es Salaam. Ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Yanga akiwa mwenyeji wa mchezo huu ameibuka na ushindi mnono ambapo amemlaza Ihefu. Ikumbukwe Yanga amepoteza mara mbili katika dimba la Mbarali kule mkoani Mbeya ambapo alifungwa mara mbili kwa matokeo yanayofanana kwa maana ya goli 2-1. Leo Yanga amefuta ule uteja na kuweza kupata ushindi mbele ya Ihefu. Nimejaribu kuongea na mashabiki mara baada ya kutamatika kwa mchezo huu. Nimejaribu kuongea na mashabiki ili waelezee namna ambavyo wameiona timu yao na namna kikosi ambavyo kimecheza. Mambo vipi?
Poa poa, vipi?
Kama kawa, harakati fresh kabisa.
Kama kawa. Fresh kama kawaida.
Unaionaje game ya leo?
Game ya leo ni nzuri, wananchi wamecheza kibingwa zaidi. Tazama namna ambavyo walikuwa wanacheza, walikuwa wanahakikisha kwamba siku ya leo tunahitaji matokeo kufikisha pointi 49 kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania Bara kwenye mechi 18. Miguel Gamondi amekuja na approach ambayo imewashangaza Ihefu Football Club. Kumbuka hii ni timu ambayo misimu miwili inamfunga Young Africa kwenye uwanja wao wa nyumbani. Walimfunga Yanga kwenye mchezo uliopita raundi ya kwanza 2-1 kule Highland Estate, lakini pia kwenye msimu uliopita pia wao ndio walioharibu ile rekodi unbeaten run wakiwa na michezo 49, Ihefu akaharibu kwa kuwafunga goli 2-1 kwenye uwanja wao wa nyumbani. Kocha Gamondi kabla mchezo aliahidi kwamba anakuja kulipa kisasi dhidi ya Ihefu kwa maana wamekuwa wamewazoea na kweli wameweza kutimiza. Kumbuka msimu pia uliopita waliweza kuwafunga bao moja, lakini leo hii imekuwa ni kama walikuja na hasira kali wananchi ambao wanahitaji kuchukua kombe lao kwa mara ya tatu mfululizo kwenye ligi kuu ya Tanzania Bara, na hiki ndicho ambacho walikuwa wanakihitaji mashabiki wa Young Africa ili waweze kuwa na uhakika wa kwenda kuchukua ubingwa wao kwa mara ya tatu mfululizo.
Kwa maana ya kipigo ambacho amekipokea hii leo kutoka kwa Dar es Salaam Young Africa kimepeleka salamu na kufuta ule uteja wa kuvunjiwa unbeaten yao.
Salamu zimefika, yani Young Africa katika misimu mitatu hii mfululizo wamekuwa ni timu ambayo haikubali kufungwa mara mbili na timu yoyote. Ukiangalia timu zote ambazo wamecheza nazo ligi kuu, ukimfunga nyumbani kwako lazima utakwenda kupasuka kwake, ama ukimfunga nyumbani kwake akiwa uwanja wa nyumbani, akija kwako lazima utapasuka. Lakini imekuwa ni timu ambayo inapata matokeo hata kwenye mechi ambazo wengi walikuwa hawezi kuamini kama inaweza kupata matokeo.
Kwa hiyo unaiona Yanga ikibeba ubingwa msimu huu.
Asilimia takriban 70 Yanga wanakwenda kuchukua ubingwa. Yaani hapo labda itokee maajabu ya mpira, kwa sababu kwenye mpira hakuna maajabu ambayo hajawahi kutokea. Lakini ukiangalia ubora wa timu, namna ambavyo timu inacheza, namna ambavyo wamejipanga kuhakikisha kwamba wanataka kuchukua taji lao kwa mara ya tatu, ni uhalisia kwa kile ambacho wanakwenda kukimalizia mwisho wa msimu. Imesalia michezo takriban 12 ili waweze kumaliza raundi ya pili, na bingwa kwa sasa Young Africa na alama 49 kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania Bara. Anayefuata ni Azam FC, anayefuata ni Simba. Simba ambaye ndio mpinzani mkuu, ili aweze kufikia Young Africa ni lazima ashinde michezo yake yote, na ikiwemo amfunge Yanga na amfunge Azam pia. Unaweza kuona ugumu ulipo, na Yanga hawezi kubali kuja kuwa teja kwa mara nyingine ya kumpa lifti Simba kupanda juu ya msimamo. Lakini pia kwenye hiyo michezo ni lazima Young Africa aweze kupoteza ili Simba aweze kupata advantage ya kuja kukaribia at least ubingwa. La sivyo bado safari ni ngumu kwa Azam FC. Yanga bado ana mechi nyingi za kucheza, kwa maana Azam amecheza michezo mingi kuliko Yanga. Akicheza michezo mingi, akimaliza michezo yake ya viporo atakuwa na mzidi Azam alama nyingi zaidi. Kwa hiyo asilimia 70 kwangu mimi sioni timu ya kwenda kumsimamisha Young Africa kwenda kuchukua ubingwa kwenye msimu huu wa 2023 2024.
Michezo bado mingi la kukumbuka.
Michezo bado mingi, lakini angalia na timu. Yanga wanacheza kibingwa zaidi. Kuna michezo watu walikuwa waamini kama wanaweza kupata matokeo. Angalia mchezo wa Tanzania Prison kule Sokoine Mbeya. Angalia mchezo dhidi ya Namungo Football Club. Wanakosa wachezaji sita wa kikosi cha kwanza. Djigui Diarra alikosekana, Aucho amekosekana, Kennedy Musonda amekosekana, Joseph Gweda amekosekana, Pacome Zouzoua alikosekana, lakini wananchi wamekwenda na kikosi chao na wamechukua alama tatu na ushindi wa magoli 3-1. Kwa hiyo hii ni kawaida kwao kuchukua ubingwa. Ihefu leo ilikuwa ni lazima afe, hakuna namna angeweza kushinda kwenye mchezo wa leo mbele ya Young Africa ambao wanautafuta ubingwa. Kumbuka na Gamondi naye anahitaji kuweka historia. Amekuta timu imechukua makombe mawili mfululizo, tena ilichukua makombe yote kwenye misimu yote. Kwa msimu huu isivyo bahati, alianza msimu na ngao ya jamii akapoteza mbele ya Simba Sports Club. Kwa hiyo huu ni msimu ambao licha kuwa amepoteza ngao ya jamii, anahitaji kuthibitisha kwamba bado anaweza kutetea mataji yao ambayo waliyachukua kwa msimu uliopita, aendelee kusalia kwenye makabati ya Yanga.
Kwa hiyo tunaenda kuchinja Jangwani msimu huu baada ya kutamatika, tunaenda kuchinja ng'ombe kama ilivyozoeleka.
Ni kawaida, yani paredi wananchi ni lazima litafanyika. Yani Ukiangalia namna ambavyo timu inacheza, namna ambavyo viongozi wanatoa hamasa kwa wachezaji, namna ambavyo wamejipanga ili kuhakikisha kwamba paredi la msimu uliopita na msimu huu linakwenda kuwa bora zaidi. Licha ya kuwa kwenye mpira hatuwezi kutoa asilimia zote kwamba watakuwa bingwa, kwa maana inaweza ikatokea wakapoteza michezo mitano sita kwa iliyosalia, hawezi kupoteza yote. Kwa hiyo akipoteza wanaweza kumpa advantage aliyeko nyuma yake kupanda juu na kuweza kuleta upinzani zaidi. Kwa hiyo tunaweza kusema anaweza akawa bingwa kwa asilimia 70, lakini hizo 30 zinaweza zikaongezeka ama zikapungua kutokana na namna ambavyo atakuwa anapata matokeo kwenye mechi zilizosalia kwenye ligi kuu ya Tanzania bara.
Na mnyama kajipata, ikumbukwe juzi katoka kushinda dhidi ya Coast bao moja.
2-1.
Na mnyama kajipata, ikumbukwe juzi katoka kushinda bao 2-1. Hivyo anakuja na ukisema kwamba tayari we ubingwa unauona, uoni kwamba unawakosea heshima wananchi?
Siwakosei heshima wananchi wala siwapendelei, lakini ukweli utabaki kuwa ukweli. Unajua mashabiki wa Tanzania wamekuwa ni watu ambao wanapenda sana kuishi kwenye mitazamo ambayo sio kweli, lakini wakiambiwa ukweli wanaona kama unapendelea upande mwingine. Ukiwaongea uongo ndo wanaona kama kuna advantage. Simba kushinda mchezo uliopita goli 2-1 ilikuwa ni lazima, kwa sababu wametoka kupoteza mbele ya Tanzania Prison goli 2-1. Kwa hiyo ulikuwa ni mchezo ambao ni must winning game, kwa sababu ili aweze kurudisha ile confidence ya kuendelea kupigania ubingwa, licha kuwa bado uwezekano wa kuchukua ubingwa upo kutokana kwamba michezo bado ni mingi, na hizo tunasema ni hesabu za makaratasi. Sasa hivi ligi ikiisha mara pa bingwa nani?
Yanga ila sasa na si bado haijaisha, Simba na Yesa anakuja.
Hata kama Simba anakuja, ila ligi ikawa ndio imeisha sasa hivi. Sasa
Ndio ni Yanga anaweza kuwa bingwa, ila ligi haijaisha mpaka iishe. Kwa hiyo na Simba na yeye anajipata katika mechi zake zilizobaki, anaweza kufanya mahesabu, lakini pia na Yanga anaweza akapoteza kwa michezo iliyobaki. Hivyo lolote linaweza likatokea, usijiamini shabiki.
ndio maana tunasema hatutoi 100% kwamba wao watakuwa bingwa. Tumewapa 70%, zinaweza zikapanda ama zinaweza zikashuka, ila uhalisia utarudi. Bado Young Africa wana nafasi kubwa ya kwenda kutetea taji lao la ubingwa kwa mara ya tatu mfululizo. Hatuangalii matokeo ya Simba. Simba kwa sasa wanacheza mechi zao bila kuangalia matokeo ya Yanga yanakuwa vipi. Kwa hiyo wao wanachokifanya ni kuhakikisha wanavuna alama tatu muhimu. Ihefu wamekufa kwa sababu waliwafunga Young Africa kwenye misimu miwili, na hii ilikuwa ni lazima waafe leo ili waweze kuwapa advantage zaidi Yanga kwa kuendelea kutetea ubingwa wao kwa msimu huu.
Bana, mimi nikushukuru, nikutakia wakati mwema.
Asante sana.
Bana, huyu alikuwa ni shabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa kama tulivyozungumza naye akielezea kile ambacho kimetokea katika dimba la Chamazi ambapo Yanga amempasua Ihefu katika dimba la Chamazi. Mimi nikusihi uendelee kutufuatilia, kama bado hujasubscribe basi nikusihi usubscribe channel yetu ili usipitwe na yale mengi ambayo tunakuwa tukikusogezea. Bye bye.